Sifa ametenda
Ametenda mema huyu Yesu, ndiyo maana leo. Ehe.
Mama Kanaiza, shida yako ni nini?
Soma jifanye hujaniona. Eh? Soma jifanye hujaniona. Eh? Sasa wokovu unakufanya mpaka tuwezi nisalamia.
Unajua leo nimetoka kanisani na sitaki mambo mengi.
Ehe.
Sitaki unipake ile matope yako, sawa?
Eh.
Eh. Wewe mwanamke mtenda dhambi, sitaki uniharibie ile siku yangu.
Ya, umesema aje?
Tafadhali. Usiniharibie siku yangu Sana.
Mimi mtenda dhambi? Mama Precious. Kwa sababu leo umejifunika leso ya white na kitambaa ya white kwa kichwa ndio imekuonyesha wewe umeomoka kwa utakatifu.
Mimi ni mtakatifu.
Mama Precious. Pastor anajua. Kwanza hey, umenikumbusha. Pastor anajua hii. Kwanza nasikia unaimbanga kwa kanisa sana praise and worship mpaka Roho Mtakatifu anashukia watu. Eh? Pastor anajua hii mdomo yenye unaimbanga nayo kwa madhabahu praise and worship ni mdomo yenye unashindanga ukipigia nao bwanako kelele kwa plot. Mama Precious, unaniambia leo umekuwa mtakatifu?
Eh, mimi ni mtakatifu.
Eh? Hey!
Siku zote mimi ni mtakatifu.
Wacha nikuambie. Wewe ni wale watu wamevalia ngozi za kondoo na ndani ni mbwa mwitu. Si, kuanzia Monday mpaka Friday unashinda ukipigia Bwana kelele kwa ploti, unamtusi, unamwambia kila maneno yenye ilikuwa huku. Alafu kwa kanisa unaenda unaimba hii mdomo yenye inapiganga kelele kwa madhabahu ikimbia Mungu. Ndio hiyo unakuja kupigia Bwana kelele kwa ploti. Nasikia unaomba unaomba mpaka unamwaga machozi. Wacha nikuambie, hiyo machozi unamwaganga ni zile fea za wanaume umekula ukidanganya wewe si bibi ya mtu na wewe ni bibi ya mtu. Je? Hata una aibu kuniambia mimi si mtakatifu? Wewe ndio mtakatifu.
Ushamaliza kuongea.
Hmm? Kwanza nasikia hata kwa kanisa unataka kwenda unalipa wewe, wakisema tu matoleo, nani atatoa? Wewe ndio wa kwanza kutoa. Mama Precious, unatoa pesa yote kwa kanisa na kwako unadaiwa mpaka rent, mpaka watoto wako wanalala njaa. Juzi si umekuwa ukiomba kwa milango za watu. Si nilikukanya pale tabia kwamba kwa milango za watu. Eh? Unataka kwenda kwa madhabahu uonekane, eh? Wewe ni mtakatifu, unaimba mpaka Mungu anashuka. Mungu mgani, Mama Precious? Eh? Mungu mgani? Mungu mgani mwenye unaomba ukitoka kanisani wewe ni matusi tu na majirani, wewe ni matusi na watu wa plot.
Ndio nakwambia Mama Kanaiza, leo sitaki mambo.
Eh? Eh. Eh. Eh.
Na sitaki uniharibie siku yangu.
Wa?
Nimetoka kanisani nimebarikiwa na neno ambalo wamepreach.
Eh.
Sitaki mambo mengi leo kabisa.
Umeomoka. Umeomoka kiwokovu.
Ni kawaida yangu.
Sikia, pasta anajua ile kuvaa kwenye unavanga venye unakuanga huko na venye unavanga ukiwa kanisani. Pasta anajua venye umeweka madeni zote mpaka kwa miganda huko umeweka madeni kila kona, kila sehemu. Unadaiwa, Mama Precious, alafu unajifanya kanisani wewe ndio namba 1 kutoa. Eh? Injili za toa ubarikiwe, toa ubarikiwe, mtaachana nazo mpaka lini? Eh? Mnatoa mpaka mnabaki nyinyi mmebaki empty, mnabaki pia mjitoe nyinyi wenyewe. Mama Precious, wacha nikuambie umejifunika tu na wokovu.
Ushamaliza?
Wacha nikuonyeshe. Angalia venye unakaa. Hivi ndio watu wameokoka wanavanga wakienda church. Pastor amejua kitu yenye umevalia hapa ndani, ama kazi yako ni kwenda kanisani kuimba. Ametenda mema. Huyu Yesu ametenda, Yesu amekutendea mema gani unashindanga kwa plot ukitukana bwanako kama umbwa takataka kila siku? Hii mdomo yako mbona haijaoshwa na Roho Mtakatifu? Eh? Yaani uko na mdomo mzuri. Upigie Bwana kelele kwa plot. Umtusi, umwambie venye ni malaya yeye ni nini. Hiyo mdomo ndio inaenda kwa madhabahu kwenda kuimba praise and worship. Hiyo mdomo ndio inasema asifiwe Yesu. Hiyo mdomo ndio unasema leo umeokoka, umeomoka ndani ya Yesu. Hiyo mdomo tu moja hiyo ndio hiyo unatumia nzuri kuchukua pesa za watu za miganda unakosa kulipa. Hiyo mdomo tu, Mama Precious, ndio unapeleka kanisani alafu leo unaniambia wewe ni mtakatifu, mimi si mtakatifu.
Ushamaliza?
Wacha kuvalia ngozi ya kondoo, kuwa tu mbwa mwitu kama sisi. Eh?
Ushamaliza mabado?
Yaani mtu ati ametenda mema. Na amekutendea mema gani? Mama gani yenye unaambia watu hapa umetendewa? Eh? You have to repent. Na kama hautatubu dhambi zako, Mama Precious, wacha nikuambie, hata ujaribu kuvalia ngozi ya kondoo uende kanisani, wewe ni mbwa mwitu tu ndani.
Ushamaliza?
Sijamaliza.
Ehe.
Bado ninakupasha. Hmm? Mwache kujificha ndani ya wokovu. Mnajidanganya hapa mmeokoka, mnapita kwa njia mmeimba. Yaani unaimba paka na voice ya juu watu wajue leo umeokoka. Mama Precious, wacha nikuambie matendo yako yanaonekana wazi. Eh?
Yanaonekana vipi?
Angalia hata yanaonekana vipi? Ona tu venye umevaa mtakatifu, mtu ambaye ameokoka. Eh? Matendo yako yanaonekana wazi. Kuvaa kwako kunaonyesha tu hujaokoka, kuongea kwako kunaonyesha hujaokoka, kutembea kwako kunaonyesha hujaokoka.
Mama Kanaiza.
Usijifunike ndani ya Biblia kwa ndio tujue umeokoka bana. Unaokokanga siku ya Sunday ndio unakwanga umeokoka ndani ya wokovu.
Mama Kanaiza.
Nani ajui?
Mungu angalii mavazi, anaangalia roho
Roho yako nzuri, Mama Precious.
sana. Roho yangu ni ile nzuri.
Mama Precious, nani alikwambia uko na roho nzuri?
Wewe hujui?
Ungekuwa na roho nzuri wewe ungekuwa tu si Baba Precious kwa plot. Ungekuwa na roho nzuri ungekuwa unafungia Baba Precious mlango nje. Na kama uko na roho nzuri mbona huwezi kuhubiria bwanako aende kanisani? Bwanako ndio huyo mlevi analala ndani ya mitaro, analala mpaka huko unakuja kuitiwa. Mbona kama uko na roho nzuri usimhubirie umwambie toka uende kanisani?
Si unajua nilikuwa nimeenda church kumrepresent. Na ukisoma katika Biblia unasema watu wakishaoana wanakuwa kitu kimoja. Mimi nikienda church pia naye atakuwa ameenda church.
Mm.
Eh.
Sasa hiyo ndio wokovu.
Hiyo ndio wokovu.
Hiyo ndio kuoana kwa kitu kimoja.
Si ndio?
Biblia imeandika wapi hiyo maandiko?
Imeandika katika Biblia, ni venye nimesahau tu kitabu, lakini najua kitabu, nitakwambia.
Mama Precious, wewe ndio ule ulikuwa wewe ndio ule nilisikia ukisimama kwa madhabahu ukisema, "Yeah, haleluya. Yesu amenitendea. Mimi kwangu nilikuwa sikuli, sasa nakula. Nilikuwa naachiwanga vitu na Bwana, sana niachia 200." Unaenda kanisani kujitangaza venye uko na kila kitu kwako Mama Precious. Mama Precious kwako kwenyewe na hata hakuna kitu. Kwa nini watu mnatoanga ushuhuda ya uongo? Unafaa unatoa ushuhuda yenye watu wanaona hai. Unadanganya kabisa, unadanganya Mama Precious alafu unaenda church ukililia hapa watu. Machozi yenye unamwaga kanisani inakuanga ya nini?
Mama Kanai, ni sawa, imetosha.
Eh? Ama ni ile unakumbukanga fare zenye ulikula za wanaume Facebook ukiwadanganya wewe si bibi ya mtu na wewe kumbe ni bibi ya mtu. Utubu, rudishe fare za wanaume zenye umekula sana Mama Precious. Nani akujui? Nani akujui? Wokovu huwa unajiandika tu kwa mtu hata akitembea. Wewe mwenyewe hata kuna mahali wokovu unaonekana. Hata hii damu yako ikikatwa hivi, hakuna wokovu utamwagika.
Si basi tuanze kukata yako tuone.
Hey, mimi sijaokoka, mimi nimekubali. Hmm? Nimekubali mimi si mlokole. Kwanza nyinyi watu mnakaa kwa madhabahu ndio mtakuwa kuni zetu. Wacha nikwambie kwanza, mimi naomba siku ya mwisho wewe ukuwe kuni yangu.
Ushamaliza.
Eh? Nikichomeka wewe unatumika kuingiza ndani moto uongezeke. Wacha kujificha ndani ya wokovu, umejificha ndani ya Biblia.
Si tunajificha.
Sasa unatembea sasa na uko na kibeti bado usiweke Biblia ndani, unatembea na Biblia kwa mikono ndio watu wakuone umeokoka sana.
Si hatunajificha Mama Kanaiza. Kati hii ndio silaha yangu. Nikikutana na adui yangu nikifanya tu hivi na adui yangu anatoroka.
He.
Eh, hii ndio silaha yangu.
Sasa mimi ni adui.
Wewe ni adui wangu.
Mama, okoka, okoka, okoka.
Nishaokoka mama. Ndio nimekuambia.
Hii si wokovu. Wokovu gani umeokoka Mama Precious? Wokovu gani? Ona, wokovu gani? Eh? Wokovu gani? Huyu pastor mwenye anahubiria anajua vituko zenye mnafanyanga huku nje, ndio mnasimama hapa mnasema mmeokoka. Kama unajua tu hujaokoka, unaenda kusimama nini kwa madhabahu? Kaa nyuma kama washirika wengine kama sisi. Eh? Tunajua tu sisi saa zingine tuendi kanisa tunaenda tunajua sisi ni wenye dhambi. Lakini wale mmekaa kwa madhabahu nyinyi ndio wenye dhambi ya kwanza na mwisho, wachoyo, watu wa madeni, watu wa roho mbaya, watu wa matusi, watu wa midomo, watu wa masengenyo, na mnakaa kwa madhabahu mnaita jina la Mungu. Afadhali sisi wenye hatuitangi. Endelea kwenye ulikuwa unaenda.
Ushamaliza. Wacha nikwambie.
Eh.
Hata kama Mungu mwenyewe alijaribiwa, pia Stefani pia akajaribiwa.
Eh. Eh.
Mimi naye ni nani?
Mama Precious, huwezi kuwa na neema kama ya Stefano.
Lazima niamini Mungu nikijua lazima neema inatosha.
Sikia, hata bibi ya Stefano sidhani kama angevaa kitu kama yenye umevaa.
Neema inatosha. Neema inatosha Mama Kanaiza.
Wewe huwezi kuwa na neema kama ya Stefano.
Ah!
Imekutosha wapi?
Neema inatosha.
Neema imetosha.
Ametenda mema huyu ndiye Bwana leo.
Mnajinyima kukula na kukunywa, mnaomba, mnafunga, mkilia, mkimwaga machozi. Angalia mwili zimeisha na bado dhambi zinatembea tu zikiwachora. Hii ni wokovu hii. Wai! Hey! Nakwambia kweli watu watachomeka. Kwenda siaona wokovu ndani yako. Acha hata niende kwenye nilikuwa naenda. Hii ndio wokovu watu wanatuhubiria hapa, okoka, okoka, okoka. Tuokoke twende wapi? Eh? Hai! Yaani mtu anafanya dhambi, anajificha kwa kanisa. Wewe hata usiwahi fanya kitu ukasingizia shetani wewe mama. Usiwahi singizia shetani kitu wewe. Shetani hata anakuogopa, akikuangalia anaona wewe si mfuasi wake. Kwa sababu ile madhambi uko nayo ni mingi. Kwenda kabisa.